Na mtazamaji, siku ya jana kuliweza kuwa na wakati mgumu nchini humu baada ya maandamano ya Azimio la Umoja kutanda kote nchini, hasa kutoka maeneo ya Kibra, Nairobi, pia eneo la Kisumu, vilevile katika eneo la Nyeri. Siku ya jana maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yaliweza kulemaza shughuli ambazo zingeweza kutekelezwa na wananchi wa kawaida, huku yakisababisha baadhi ya biashara kutoweza kufunguliwa kutokana na madhara ya maandamano yaliyoweza kuwa siku ya jana. Ila kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zimeweza kuthibitishwa na zimeweza kueleza jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto wataweza kumaliza tofauti zao kuu za kisiasa zilizoweza kusababishwa na uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu ya kwamba hapo awali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukataa handshake na serikali ya Kenya Kwanza. Vile vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba dhumuni lake la maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza sio angependa kuwa na handshake na uongozi huo wa serikali ya Kenya Kwanza, bali angependa Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kupunguza gharama ya juu ya maisha, vile vile aweze kumhusisha katika uchaguzi wa makamishna wapya wa IEBC. Vile vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kubaini kwamba angependa gharama ya juu ya maisha iweze kupunguzwa na iweze kurudi kama ilivyokuwa hapo mbeleni, jambo ambalo idadi kubwa wa Kenya waliweza kukubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Je, handshake ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kuleta amani katika taifa hili la Kenya na pia kumaliza tofauti za kisiasa zilizoko kati ya mirengo miwili mikuu ya kisiasa nchini humu? Ikumbukwe mazungumzo ya pande mbili hayakuweza kuleta manufaa kama alivyoweza kutarajia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.